Nabii Zakaria alayhi salam, mke wake alikuwa tasa, yeye alikuwa na miaka 75 80. Kibinadamu manake kupata watoto mustahili. Mwenyewe ndani ya nafsi yake kama vile alikata tamaa, lakini alikuja akafundishwa na binti mdogo sana, akamkumbusha Mtume wa Mwenyezi Mungu, binti mdogo. Kila akiingia kwa chumbani kwa Maryam, Qur'an inasema kullama dakhala alayha Zakaria almihrab wajada indaha rizqan, anakuta ana matunda na nini, tena mihrab hajaleta yeye, na yeye ndio kwa mlezi wake. Qala ya Maryam anna laki hadha, Maryam, hizi umepata wapi matunda kama haya? Hapa mjini hakuna haya matunda, nadra sana katika msimu tulionao. Qalat huwa min indillah, matunda haya nimeletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka bila asbabu, bila hisabu. Subhanallah, Nabii alisahau hicho kitu. Ana shida, ana changamoto, mke tasa, yeye mzee ameomba dua tangu kijana huko, lakini Mwenyezi Mungu hashindwi wala hafuati asbabu. Akarudia akasimama kwenye mihrab kuswali na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hunalika daa Zakaria rabba, alipopata mafunzo ya Bi Maryam pale pale akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, e Mola wangu nipe mimi kutoka kwako kizazi kilichokuwa chema. Innaka samiu dua, hakika wewe ni mwenye kusikia dua. Anaswali pale pale, dua hiyo anaiomba katika swala, anaitwa na Mwenyezi Mungu, fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, malaika anamuita pale pale anaswali katika mihrab, anna Allaha yubashiruka bi Yahya, kama Mwenyezi Mungu anakupa habari njema, utapata kijana ataitwa Yahya. Subhanallah, miaka yote amekaa na ndoto, lakini amekuja kufundishwa na Maryam alayha salam kwamba Mwenyezi Mungu hana asbab, hana kitu kinaitwa impossible,